Katika shule ya Biblia katikati mwa wiki tumesomewa jumla ya mistari 31 ya mlango wa 22 wa kitabu cha Kutoka. Somo la leo kichwa chake, hoja kubwa ambayo tunaipata, tumesoma ile mistari, inakuwa inahusu, tunaweza kusema kichwa kinaweza kusema amri ya Mungu dhidi ya ubinafsi. Amri ya Mungu dhidi ya ubinafsi. Tutaona Mungu anaongelea ubinafsi katika mambo kadhaa kadhaa. Anaongelea mtu labda amekupa kitu chake, amekukopesha, kurudishiana na nini. Yaani kule kuhakikisha kwamba kitu cha mtu mwingine unakitunza salama, ndizo amri zinazo anazoongelea katika kipengele hiki. Lakini turudi nyuma kidogo ili kusudi tuwe na neno lililoungana. Wiki iliyopita tuliona Mungu akiongelea amri kadhaa kadhaa. Actually ilianza katika mlango wa 10 na mlango wa 20. Mlango wa 20 wa kitabu cha Kutoka ndipo tuliona zile amri 10 za Mungu. Tulijifunza somo kubwa sana pale mnapokumbuka, na sitalirejelea. Tukaona kwamba zile amri Mungu aliziweka pale na Yesu Kristo alipokuja katika Agano Jipya akazihariri. Sehemu nyingine akazifanya ngumu zaidi, sehemu nyingine akazifuta. Kwa mfano amri ya Sabato akaifuta. Na amri nyingine pia kwenye Biblia tukaona zipo sehemu nyingine nazo ambazo alikuwa anaenda anazifuta, nyingine anatunga nyingine mpya. Kwa hiyo kwa sababu anaweza kufanya hivyo ni Yesu Kristo tu peke yake. Tuliona kwenye mlango wa 20. Na tukaona kwenye ule mlango mlango uliofuata mlango wa 21 tukawa tunaona mambo sasa, amri za mambo mbalimbali. Mtu anaye namna ya kumuuza mtu auawe, makosa mbalimbali, yani uhusiano kati ya mtu na mtu. Leo hii tukubaliane ni kwamba wanadamu ni watu ambao kwa kweli ni wanachokozana sana. Na kitu kinachofanya wanadamu wachokozane ni ule ubinafsi. Yaani huyu anakuwa anataka cha mwingine, anataka wakati mwingine ajiinue juu ya mwingine, Sasa hizo amri tunaweza kuziita ni amri ndogo ndogo za mahusiano kati ya mtu na mtu. Na zinaenda hata ndani ya nyumba. Leo hii mahusiano kati ya ndani ya familia ni tatizo. Mahusiano kati ya mtoto na mzazi wake ni tatizo, mtu na mke na mume wake ni tatizo. Sasa Mungu leo anagusa zile amri zinazohusu mtu na jirani yake katika mambo mbalimbali, na hasa inapohusisha vitu vyao. Naomba tuweze kuwa makini wote basi tukiwa upande mmoja. Vitu vinavyo haongelei labda ugomvi labda wa maneno, tukanana au kugombana, pana naongelea kupeana vitu. Na huwa hamwezi mkaishi bila kupeana vitu. Mtaazimana vitu, mtakopeshana, au itatokea labda una labda kama mashamba au nini, utakuwa na shamba labda iko sehemu mtu mwingine ameongelea habari za wanyama kwenda kula kwenye shamba la mtu mwingine. Sasa hilo Mungu akaona hapana, halitoshi, hao watu ni wakorofi, ngoja niwekee utaratibu na maamuzi yafanyikeje. Na unaweza kusema sasa ina maana je, hizo amri zinatuhusu leo? Hizi amri zinatuhusu kwa sababu mwanadamu na mwanadamu bado wapo. Vitu vilivyokuwa vinawagombanisha zamani, vilivyoweza kuwatofautisha zamani, vipo vile vile. Kwa hiyo ni vizuri hizi amri, misingi ya hizi amri, kwanza tuijue hata kabla tatizo lenyewe halijatokea. Hata kabla tatizo lenyewe halijatokea. Hizi amri zikae katika mioyo. Kwa hiyo tunaona Mungu akiongelea habari za ubinafsi. Ubinafsi. Wote mtakubaliana na mimi, tukubali kabisa, tukubaliane. Mwanadamu kwa asili tuna ubinafsi. Ngoja tutoe mifano kabla hatuja ili tuelewe maana ya hili somo. Ngoja tutoe mifano. Leo hii kitu ambacho watu wana tabia kushikilia sana mikononi mwao ni simu. Unaweza ukawa na simu yako ukakaa nayo mwaka mzima, iko salama. Lakini ikiazimwa kwa mtu mwingine, kesho unakuja unakuta imechubuka, ndio sio? Ni rahisi watu kutunza vitu vyao kuto kutunza vya, lakini wasitunze vya watu wengine. Na nakumbuka hilo. Na naliona hilo kwamba ni tatizo. Naomba watoto mtulie hapo. Ukiona huko tayari kuja kanisani usije. Okay. Kwa hiyo ni rahisi, watu ni wepesi kutunza vitu vyao kabisa vizuri.
Ni wepesi kutunza vitu vyao, lakini sio vitu vya watu wengine. Na sio vitu tu, hata mwanao, hata chochote kilicho cha thamani kwako, kikiwa cha kwako unakitunza, hebu ngoja kivuke mpaka kiende kwa mtu mwingine. Leo hii tuangalie swala la kukopeshana. Leo hii katika vitu vinavyoleta shida katikati ya watu ni kukopeshana. Kitu ambacho ni chema katika Mungu amekiumba kwamba huyu akiwa anacho huyu hana, basi wasaidiane, huyu atakapokuwa aliyekuwa anapungukiwa siku amepata aweze kumrudishia huyu. Lakini leo hii kufanya kosa umkopeshe mtu. Sasa hii hali ya ubinafsi ambayo imeumbwa na kimsingi tusijishangae, ni kitu ambacho kimeumbwa ndani ya mwanadamu. Unaweza kusema sasa aliyekiumba ndio huyo Mungu. Hapana, ni dhambi. Ile tabia. Kwa so ujumbe ambao nataka tutoke nao leo, kichwa cha somo la leo, amri za Mungu dhidi ya ubinafsi. Na sio amri za kila kitu. Ni baadhi ya vitu. Kwa hiyo tunaweza kukutana na hizo amri sehemu nyingine Mungu akitufundisha. Kimsingi Biblia inatufundisha kutokuwa wabinafsi katika ukianzia mwanzo mpaka Ufunuo. Lakini leo ni maalum kwa vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikasumbua katikati ya watu. Na nafikiri ujumbe kabisa wa kuondoka nao. Tuondoke na ujumbe kujifunza kujali vitu vya mtu mwingine kama vile unajali vya kwako. Na kama ni mtu mwema kweli kweli, Mkristo aliyeiva rohoni, ni vizuri ujali vya watu wengine zaidi kuliko unavyojali vya kwako. Nani ananielewa? Kuliko kutoka hapa tukaanza kupigiana kelele na kurusha na kurukaruka na kupigiana maneno na kusema si roho ya Mungu ameonekana. Hapana, lazima tufungue neno la Mungu. Mungu atuambie tabia ya mwanadamu iliyotokana na tabia ya dhambi ya ubinafsi. Mwanadamu anatunza kitu chake, anajali vitu vyake, anajijali mwenyewe kuliko vya mtu mwingine. Sasa kwa sababu ni tabia ya dhambi na watu wote, na leo tunasikia Mungu akinena hizi habari, basi ni wakati wetu wa kujifunza na kulifanya sehemu ya maisha yetu. Na tutampendeza Mungu. Sehemu nyingine anasema nanyi mtakapolishikia ili agano lako. Kimsingi tuliona kwamba amri za Mungu ndilo agano la Mungu. Hebu niwaulize swali. Leo hii mtu anapopata shida akawa hana namna nyingine, sana mkimbilia Mungu, anasema Mungu naomba unisaidie katika hili. Ndio sio? Mungu unamuingizaje mle? Unamuingiza kwa sababu aliweka agano na wanadamu kwenye agano la kale na baadaye kwenye agano la Yesu Kristo, agano jipya, kwamba iwapo mtanisikia, mkafuata utaratibu wangu, mkajali neno langu, mimi nitakuwa Mungu wenu, nitawasaidia kwenye shida zenu. Hilo ni agano. Sasa mwanadamu anaenda analivunja agano, hataki kusikia habari ya Mungu, hataki kusikia maelekezo ya Mungu, ila anataka aendelee kutunza haki ya kulindwa na kusaidiwa na Mungu. Huko ni kumkosea Mungu. Nani amenielewa? Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli, na sikwambii wewe, tunajiambia mimi na wengine wanatufuatia kutokea mbali. Ndio ukweli. Sasa sio kusema kwamba tutoka hapa tu watakatifu kwamba tunajali kila kitu cha Mungu na nini, lakini kila tunavyoendelea kusikia kwenye mlango wa 21 tusikia, kwenye mlango wa 20 tusikia, milango ile ndivyo tunavyoendelea kujifunza na kumlingana Mungu na kutembea na Mungu. Ndivyo tunatengeneza kina Nuhu, tunatengeneza kina Henok, tunatengeneza kina Ibrahimu. Leo hii ni nani Ibrahimu wa leo? Hebu nitafutie Ibrahimu wa leo, mtu wa imani wa kumwambata Mungu wake. Kama sio sisi je, ni nani? Lazima tuwe Ibrahimu wa leo. Kwa hiyo haya maneno ya Mungu ndiyo sehemu ya agano letu. Agano ni makubaliano watu ya pande mbili. Kwamba mimi nitakuwa Mungu wako, nitakulinda, nitakusaidia kwenye shida zako, nitakupa uhai huu, nitakuongoza hata wakati wa kuondoka katika mwili. Mauti yako yatakuwa mauti mazuri. Hutakufa kabla ya wakati, hutafanya nini, watoto wako watashiba. Yani hivyo vitu ndivyo ambavyo tunatakiwa tuviweke mbele katika maisha yetu, tukimweka Mungu mbele ili kusudi Mungu naye aweze kutimiza agano lake. Ndilo agano alilofanya na Wakristo katika agano jipya na wana wa Israeli katika agano la kale. Tuanze sasa katika ile mstari wa kwanza. Tusoma, tuangalie kipengele cha kwanza kinachohusu kuibiwa kwa vitu vya watu wengine, vitu ambavyo tumepewa tuvitunze, na hasa ametoa mfano mifugo, lakini leo hii weka chochote kile, weka simu, Weka nguo, weka pesa, weka chochote kile, na pesa atakuja kuisema baadaye. Hem, tusome kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema mlango wa 22, mtu tutasoma kuanzia mstari wa 22 mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema mtu akiiba ng'ombe au kondoo na kumchinja na kumuuza atalipa ng'ombe watano badala ya ng'ombe mmoja na kondoo wanne badala ya kondoo mmoja. Mwivi akipatikana akiwa yu hali ya kuvunja mahali naye akapigwa hata akafa, hapata kuwa na malipizi ya damu kwa ajili yake. Lakini kama jua limekucha juu yake ndipo patakuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake. Ingempasa kutoa malipo kamili akiwa hana kitu na auzwe kwa ajili ya wivi wake. Kama hicho kitu kilichoibwa chapatikana hai mkononi mwake, kama ni ng'ombe au punda au kondoo, atalipa thamani yake mara mbili. Tuishie hapa mistari minne ya kwanza. Anaongelea habari ya wizi na mazingira ya wizi. Leo hii dhambi ya wizi ni tatizo kubwa sana. Na wizi wa leo unatoka kuwa kuna wizi wa aina nyingi sasa hivi. Na ni tatizo mpaka watu wanaishi, mpaka mitaa inalindwa mpaka mchana kwa sababu ya wizi. Kuna wizi wa udokozi. Mtu unakuwa na kitu mfukoni unakuta huna tayari mtu ashaikiba. Kuna wizi kwa mfano wa vibaka, anakuja usiku anakuvamia anakufanyia timing. Kuna wizi wa majambazi, watu wengine wanatumia mpaka silaha kubwa kubwa. Kuna wizi wa kalamu. Mtu anaenda tu anakupiga, anakuzidi mahesabu, anakuibia vitu vyako kwa wizi wa kalamu. Huu wala hakuna anayekumbuka. Kuna wizi wa vitu kama rushwa. Yaani sio kama anakupigia mahesabu anakuzidi ujanja, hapana. Anataka tu umpe rushwa ili kusudi akuhudumie. Hivyo vitu vyote huko kwenye ile hukumu. Haya mambo yote chanzo chake kikubwa ni habari za ubinafsi. Ndio sababu Mungu anaweka amri dhidi ya ubinafsi. Amina. Amina. Tuko wote, ni maneno ya Mungu. Haya ni mambo yanayoisumbua jamii kweli kweli. Yanaisumbua jamii. Leo hii, hebu nenda kaulize kwa mfano, unasikia vibaka wakiiba lengo lao ni nini? Sio kwamba anaenda hata kufanya vitu vya maana. Hapo huwezi kuniambia kwamba anatafuta karo apeleke mtoto akasome shule, hapana. Anatafuta hela ya kwenda kuvuta bangi, kuhonga. Ndio sio? Ndio hiyo. Ni ubinafsi, ni dhambi. Na wengine hao sio kwamba ni watu ambao hawana wako mbali sana na labda ni majambazi jambazi ya ajabu ajabu. Ni wengine unakuta wako makanisani kabisa. Ni watu ni watoto katika jamii, ni unaweza kusema mwingine mtoto wa mchungaji, mwingine sio wa katekista, sio wa nani. Viko katika jamii havisemwi. Lakini Mungu ameviweka sheria. Sasa hapa ameongelea vitu vya aina, mazingira kama ya aina tatu. Anasema iwapo mtu ataiba alafu kile kitu alichokiiba akikakutwa tayari kikakamatwa lakini kimeisha haribiwa, atalipa mara tano. Kama ni kitu kikubwa, ametoa mfano wa ng'ombe. Na kama ni kitu kidogo kidogo analipa mara nne. Mungu anaweka adhabu. Kwa kawaida ungetegemea mtu alipe kitu alichoiba. Lakini Mungu anasema hapana, ifike mpaka mara tano ili kusudi nikomeshe hii tabia. Mungu anachukizwa na matendo kama haya. Leo hii ikitokea mtu akaibiwa kitu chake atamwambia alipwe thamani ile ile. Nayo hakuna hata sheria inayobana, anakuambia si ni kesi ya madai. Basi. Tutaandikishiana mpaka atakapojisikia. Mungu hakuwa ameipanga hivyo. Mungu hakuwa ameipanga hivyo. Anasema mtu akikamatwa analipa mara tano kama amekiharibu kile kitu, ale kinatafuta. Na amesema kama hana uwezo huyo mtu anauzwa. Akiuzwa anaenda na nguvu zake. Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Nguvu zake anakuwa mtumwa, anafanya kazi mpaka atakapomaliza kulipa senti ya mwisho. Leo hii mtu anaweza kusema sina cha kuuza, wakamwacha tu hivyo. Bao akamtupa gerezani siku ngapi akatoka. Mtu anapata hasara. Leo hii wizi ni tatizo kubwa, ndio sio? Mtu mimi wakati mwingine naangalia unakuta unafunguo kama nane. Unafungua si ya chumba, unafungua si ya mlango wa mbele, unafungua ya grili, unafungua si ya chumba gani, unafungua ya ofisi, lazima kila sehemu umefunga, la sivyo utadokolewa. Na sio kwamba wewe ndo mtakatifu wengine ndo wanafanya, hapana, na wewe unawafanya wengine vile. Kwa hiyo lazima sio lazima tukikaa katika ulimwengu wa giza na sisi tuwe giza. No. Sio lazima. Kwa sababu tunasikia maneno ya Mungu. Na akasema ikiwa yule mtu atakamatwa lakini kile kitu kikawa bado hakijavunjwa, hakijaharibiwa, bado kipo kama kilivyo, atalipa tu mara mbili. Mungu anataka pia mtu akiwa akiiba anaweka tofauti ya mtu anaenda kuharibu. Kikamatwa analipa mara mbili.
Kama bado kiko kizima. Lakini kama kimesha, kwa mfano kama ni ng'ombe amekamatwa bado hajani, analipa mara mbili, hajachinjwa. Lakini akishachinjwa analipa mara tano. Leo hii mtu akiibiwa simu unalipwa simu ngapi? Tatu. Hata unaweza usiipate. Bado kampeleka wakwambia hakuna ushahidi wa kutosha. Na inaonekana kabisa kwamba huyu mtu kaiba. Kwa hiyo Mungu bado yuko pale pale, neno la Mungu bado liko pale pale, wanadamu wakosefu bado wako pale pale. Hakuwezi kuniambia kwamba kuna kitu kilichobadilika katika maelekezo ya Mungu kwenye ile eneo. Sheria ya Mungu bado ni ile. Kanuni za Mungu za usafi wa rohoni na utakatifu ni zile zile. By the way, Mungu aliweka wazi. Mfano ikitokea mtu labda hana uwezo, hana chochote, akapita katika shamba la mtu au sehemu nyingine, akavunja masuke au akala, anaruhusiwa. Sasa la ajabu wanadamu walivyo wakorofi, akikamatiwa humo ndo anaweza kapigwa mpaka kauawa tu. Anafanywa mpaka wanatafuta na tairi wanamchoma. Kwa kitu cha ajabu mtu anaiba kuku. Anauawa. Mungu hajaweka sheria ya mtu anayeiba kuuawa. Hata kama anaiba mara ya tano. Kazi yake ni kulipa mara 4, mara 5 kutegemea na au mara 2. Sheria ya Mungu ni bora kuliko wanadamu. Mtu anaiba kuku anauawa. Na hawamuulizi kwamba okay huyu kuku leo ni wa ngapi, wa 20? Hapana, anauliwa hapo hapo. Nje ya sheria. Wanadamu ni waovu pande zote. Na mbona mnajiuliza sana kana kwamba ni somo gumu sana. Hii sio somo gumu sana. Ni lazima tumshangae Mungu kwamba anajua mwanadamu na udhaifu wake na namna ya kutibu matatizo yake. Mungu huyo. Na anasema kitu kingine, anasema iwapo mtu, na hii ni la msingi, iwapo mtu atakamatwa yuko katika hali ya kuvunja, yuko anaingia kuiba, kama ni usiku, nimeshangaa kwenye King James, nilisoma maana huwa nasoma King James. Lakini baadaye huwa napitia kwa Kiswahili. Sasa wakati mwingine siweki bidii. Sijaangalia kwa nini hapa kwenye King James akikamatwa usiku. Hapa hajaweka wazi. Kama ni usiku, akiuawa akiwa anaiba usiku, huyo mtu damu yake haitaulizwa. Kwa sababu alikuwa anaiba na ni gizani usiku. Lakini anasema kama jua limekuchwa, kumepambauka au ni mchana, huyo mtu hata kama akikamatwa asiuawe kwa sababu linatokea saa za mchana na ushahidi upo. Ni Mungu mwenye haki. Ni Mungu mwenye rehema pande zote. Huyu anaenda kuiba ambaye anaweza kama mimi na wewe, na huyu anayeibiwa ambaye anaweza kama mimi na wewe. Wakati mwingine tunataka Mungu awe mkali kwa upande mmoja. Wakati mwingine wanaume wanataka sheria za Mungu ziwe kali dhidi ya wanawake wote. Alafu na wanawake wanatamani sheria za Mungu ziwe kali dhidi ya wanaume wote. Mungu hapana, anaweka mizani. Sawa sawa. Of course kuna maeneo ambayo yanasumbua jinsia moja kuliko jinsia nyingine. Kuna maeneo maalum hapo Mungu unakuta anapasema zaidi. Anapasema zaidi. Kwa mfano Mungu anaongelea sana dhambi ya upumbavu ya mtu ambaye leo wanaume sasa ni wapumbavu. Hataki kusikia neno la Mungu, kwa hiyo wamekuwa wapumbavu. Mtu ambaye maisha yake yanategemea mpira, yanategemea upombe, yanategemea sijui siasa za, bora hata angejua na siasa za Tanzania. Unakuta yeye anapambana sema siasa eti watu wako busy wanaongelea siasa za mali. Hata hana mpango wa kuja kufika huko popote pale milele. Ndio hivyo vitu. Hiyo dhambi ya upumbavu ya watu wanaume ambao leo hii wanaume wengi wamekuwa wapumbavu kwa sababu wameshindwa kusikia neno la Mungu. Nenda makanisani uwakute. Lakini pia linapokuja kwenye swala la ukahaba linaangaliwa katika upande wa wanawake. Kibiblia. Je, wote Mungu anaweza kaangukia huko na yani yote anaangalia, lakini unakuta kuna wapi ambapo Mungu anaweka uzito. Mtu tusogee mbele, nilikuwa natoa tu mfano. Tusogee mbele tu. Kwa hiyo unaona kanuni ya Mungu kwamba anaweka misingi ya kuzuia ule wizi na sio kuzuia kwa kuogopa adhabu yake. Hapana. Tufike sehemu fulani, sio kwa somo hili, twende hata kwa mambo mengine yote yale. Tuepuke mambo mabaya sio kwa kuogopa adhabu zao wala sio kwa kuogopa aibu. Hapana. Ile tu utu na heshima ya Mungu aliyotupa katika maisha yetu. Unakuwa unajali jambo. Kwa mfano leo hii ngoja niwape mfano. Leo nilikuwa nimetoka nimeenda sehemu fulani, nilikuwa nimepeleka mtoto shule. Sehemu mbili tofauti. Nilikuwa nanunulia vitu vidogo vidogo, unajua tena shuleni watoto wanahitaji vitu mbalimbali. Nilikuwa narudishiwa change iliyozidi. Na mara kama mbili ndani ya siku moja. Nikawa namuuliza, okay, bei yako ni shilingi ngapi? Mbona?
Tunarudi nyuma tunaangalia ukuta amezidisha, mwingine akawa amezidisha 1000, mwingine 2000, nini kitu kama. Sio kusema kwamba anajisifia. Ndio inatakiwa tuwe hivyo kwamba mtu mwingine akibahatika tu kwamba umekosea, basi ananyooka mara moja tena anaanza kupiga kona mbili tatu kusudi akigundua asikupate, unakuta tayari ushapiga kona tano. Hupatikani. Hiyo ndio maisha. Je, ni wewe ulioko hapa? Hapana. Mimi siwe kuona unafanya hivyo na sitegemei. Nasoma ambacho kimeandikwa na Mungu. Kinifai mimi, kifai wewe. Haiwezekani tukapona bila kusikia haya maneno ya Mungu mwenye hekima. Kwa sababu watu wanapenda vitu vilivyoandikwa na wanadamu. Wanadamu wote ni wakosaji. Ni wakosefu kama mimi na wewe. Wanataka kusoma kanuni za vitu gani? Sijui kitabu kilichoandikwa na fulani. Kitu ambacho watu hawataki ni kitabu kilichoandikwa na Mungu. Leo hii watu wana vitabu vimeandikwa na mengi, Reginald Mengi, sijui kinaitwa CI Can I Will I Do What. Wanavisoma na kila mtu amekitunza, mwingine mpaka ameweka kwenye simu yake. Kitabu si cha Mkapa, si kitabu cha nani? Wewe mwambie kitabu cha yule Mwenyezi Mungu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hawakitaki. Ni shida. Sina maneno mengine matamu ya kuambia ninyi mnaonisikiliza. Sina. Hayo ndiyo maneno mazuri naweza kuambia. Na naweza kujiambia mimi mwenyewe moyoni mwangu. Kwa hiyo tunaona kwamba na twende, kwa hiyo Mungu anapiga marufuku wizi. Lengo, sababu kubwa ya wizi huwa sio kupungukiwa. Hata wale unasikia si ana nyumba 70, ameajiriwa sijui TRA, ana nyumba 70. Unaweza kuniambia kwamba aliziiba kwa sababu ya kupungukiwa nyumba? Hapana. Hazifiki nyumba 70 kwa kupungukiwa. Motive, chanzo kikubwa cha kuiba, tuko kwenye kipengele cha wizi na kurejesha vilivyoibwa. Chanzo kikubwa cha wizi huwa ni ubinafsi. Inaweza katokea ikawa ni kupungukiwa. Kunaweza kukawepo, lakini chanzo kikubwa kwa asilimia zaidi ya 90 ni ubinafsi, tamaa. Sasa hivyo havifi isipokuwa ukisikia maneno ya Mungu kama haya. Mungu ukisikia akinena neno la Mungu, hata kama anatumia kinywa cha wanadamu, lazima kama una roho wa Mungu utapendezwa na yale mambo yatakujenga. Ndivyo ilivyo. Hebu twende katika kitabu cha Mithali mlango ule, twende haraka kidogo kwa ajili ya muda. Twende kwenye Mithali, mimi nikifika pale nitasoma. Mithali mlango ule wa 14:23 Biblia inasema hivi. Naomba huu mstari uwe wa kukutia moyo wewe unayenisikia. Mithali 14:23. Mithali 14:23 anasema hivi. Katika kila kazi kuna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Hii huu mstari nilipousoma nilifikiria vijana wanaokaa vijiweni. Unakuta kijana amemaliza labda darasa lake la 7, amemaliza form 4. Hatafuti kitu chochote cha msingi cha kufanya. Wapo wanaotafuta wengine. Kuna vijana siku hizi wamejiajiri, wanauza miwa ile ya kukatakata ile. Inawapa hela wale. Niliwahi kuongea na mmoja, inawalipa kweli kweli ile. Kuna mwingine unakuta labda anafanya kitu chochote kizuri na nini, lakini asilimia kubwa ataenda atajifanya sijui boda boda day waka. Hana boda boda mwaka wa 3 wa 4. Jioni lazima ataingia katika grupu la wizi na ubaka. Lakini kulingana na neno la Mungu kwenye mlango wa 14 anayesema ni Mungu. Wa kitabu cha Mithali anasema katika kila kazi kuna faida. Maana kila kazi unayoifanya ukiifanya kwa utaratibu, ile iliyo njema, ile lazima itakuletea faida. Ukiuza miwa itakuletea faida. Ukiuza vitumbua vitakuletea faida. Ukiuza chapati zitakuletea faida. Ukiuza mboga mboga zitakuletea faida. Siku moja tunaenda maeneo ya Morogoro. Tukakuta kuna mama mmoja wanamsema ni wale matajiri sasa wenye level ya kimorogoro Morogoro, yani kiwilaya, kimkoa. Morogoro ni mkoa by the way. Nisidharau ule mkoa. Wanamuita si mama muuza nini ndizi. Yaani mama anauza ndizi sehemu tofauti tofauti na nini mpaka maajiri na vijana, lakini mtaji wake, fedha zake. Na unaona kabisa ni kazi ya kustruggle, ya kuhangaikia. Kwa hiyo nakutia moyo, sio mimi ni Mungu, kwamba ukianzisha kazi yoyote ile, mwanzo inaweza kukusumbua, inaweza ikakushinda, ikafanya nini? Lakini mimi nakumbuka nilipomaliza form 4 tulikuwa tunafanya kazi ya namna gani? Nishatoa mfano, tulikuwa sihitaji kurudi huko kwa ajili ya muda. Ni kazi za kuchuuza vitu, unauza, tulikuwa tununua ndizi, tunatengeneza pombe tunauza wakati huo. Tulikuwa Wakatoliki, kwa Mkatoliki pombe ilikuwa ni ndio komlio yake. Tulikuwa ilikuwa inatulipa.
Kwa hiyo neno la Mungu linasema katika kila kazi kuna faida. Sehemu nyingine anasema katika Waefeso 4:28, sina muda wa kwenda huko. Waefeso 4:28 unaweza kuandika. Anasema muibaji asiibe tena bali amuombe Mungu na kufanya kazi. Kwa sababu Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yenu. Mtu yeyote yule, hivi ni nani ambaye unaweza kuniambia kwamba chagua watu wawili. Kuna mmoja anategemea wizi na ukibaka, mwingine anategemea kufanya kazi. Ni yupi ambaye atapata baraka za Mungu? Anafanya kazi. Atafanya kazi. Ni kazi inatosha, inatoa jasho wakati mwingine. Kazi inatoa jasho. Lakini mwanadamu aliambiwa atakula nini? Kwa jasho. Leo hii mtu tukua turudi katika ile hoja alafu tutoke hapo. Mtu ukimwazima kitu chako, utasikia samahani, kama ni ile simu imekatika charge, system charge. Yani samahani ndo zinatangulia. Kama wengine wanaazimana vitu vikubwa, hata gari, ile gari imegongwa au imevunjika sijui difu. Ni rahisi. Mwingine atakwambia leo hii wanadamu walivyo wabaya, ikitokea ajali, badala ya watu kuwahi kwenda kuwasaidia wengine majeruhi, kwa sababu siku nyingine na wewe na mimi na wewe tutakuwa majeruhi sehemu, watu wanaanza kuwapiga search. Wanakimbilia kuchota maji, mafuta, kama limeanguka semi-trailer ya mafuta. Wanakimbilia yani watu wamekuwa wanyama, hawana ile huruma. Of course sio kusema kama ni wote. Kuna watu wenye huruma bado wapo. Lakini isiwe huruma ya hivi hivi, inatakiwa iwe ni huruma inayotokana na kusikia Mungu akinena. Yule mtu ambaye kwa asili ana huruma hajasikia neno la Mungu, hajasoma. Najua ni Watanzania wangapi, Wakristo wangapi wa Tanzania waliosoma kutoka mlango wa 22? Naweza nikasema hawapo. Hawapo. Naweza nikaongea kwa kujiamini. Sasa ukipata watu wenye huruma, wenye ambao wanajali vitu vya watu wengine, mtu anapata shida na mjali na nini, huyo mtu angeweka juu yake sasa hili neno la Mungu, huyo anakuwa mtakatifu kweli kweli. Kwa hiyo haitoshi kwamba kuna watu wameumbwa na huruma, na inatakiwa wote aliyeumbwa na huruma, asiyeumbwa na huruma, asikie neno la Mungu awe na hiyo huruma. Watu wanaokuwa wezi wanakuwa vibaka kwa sababu hawajali vitu vya watu wengine, hawahurumii watu wengine. Mtu anataka anakuibia labda viatu. Kile kiatu anataka kiwe chake, wewe usiwe nacho. Ndio hoja ya uwizi ndio inapotokea. Yaani ni anajijali yeye, anajipenda yeye, hafikirii mtu wa pili. Wote mlioko hapa najua umeshaibiwa. Siulizi kwamba tumeiba au hatujaiba, lakini tuje kuibiwa. Unajua maumivu ya kuibiwa. Inauma. Lakini yule anayefanya hajali kabisa. Na wakati mwingine anaiba, unaweza kukuta kitu umekinunua labda shilingi 50,000, anaenda na kiuza 3,000. Hajali. Ndio sio? Na kuna watu wanapenda kuiba, kununua vitu vya wizi. Angalia hiki kitu ninacho na ni kinyume cha sheria ya nchi vile vile. Angalia hiki kitu, mazingira ninachokinunua. Unakuta simu labda ni ya iPhone, sijui ya Samsung ngapi, mimi sasa sijui. Mimi simu zangu na kina Tecno. Nisamee. Ya milioni. Alafu unakwenda unakuta mtu ana kijana yuko pembeni anakuonyeshea anaiuza 70,000. Ndio ipo haipo. Mtu mwepesi anakimbia kwenda kuinunua. Huyo mtu ni mwizi na yeye. Kimsingi. We angalia. Okay, kuna mazingira unaweza usijue kila kitu na bei yake, lakini angalia kile kitu, angalia ile bei haiwezekani kwa vyote vile itakuwa ni bei ya wizi ile. Na wewe umeshiriki kwenye wizi jamani. Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Sina maana kwamba tutoka hapa tutakuwa watakatifu hatutakaa tukosee, lakini tujifunze hii kinacho. Twende katika hoja inayofuata. Tuanzie mstari ule wa pili. Wa tano. Hoja ya pili inasema kuharibu ya kwanza ilikuwa ni katika mazingira ya wizi na nini? Na adhabu zake na namna ya kushinda. Ya pili inahusu kuharibu mali za watu wengine, kuziharibu, sio kuziiba, kuziharibu.
Tuanzie ule mstari wa 5 anasema mtu akilisha katika shamba au shamba la mzabibu akimwacha mnyama wake akala katika shamba la mtu mwingine atalipa katika vitu vilivyo vizuri vya shamba lake mwenyewe au vya mizabibu yake. Tuendelee mbele mpaka mstari wa 6. Anasema ukiwaka moto na kushika penye miiba na ngano zilizofungwa miganda au ngano ambazo hazijakatwa au shamba likateketea, yeye aliyewasha huo moto lazima atalipa. Ni vitu ambavyo kwa macho ya kawaida unaweza kusema ni vitu vya waziwazi. Lakini sio vya waziwazi sana. Ni mpaka Mungu alipovisema akaviwekea utaratibu na sheria ndipo vinaonekana ni kosa. La kwanza naongelea mtu labda na wanyama. Leo hii ukienda katika mikoa mingi Tanzania, labda kutoa mikoa mikubwa ya mjini kama Dar es Salaam. Lakini nenda mikoa kwa mfano maeneo ya Morogoro, Arusha, Shinyanga, Singida, sehemu ambapo watu wanafuga sana. Utakuta kuna mauaji ya kutoka ukoo mmoja dhidi ya ukoo mwingine, kabila dhidi ya kabila, tena yanaendelea kutoka kizazi mpaka kizazi, generational war au vita. Kuna wakati iliwahi kufika nadhani kwa maeneo ya Kilosa mpaka jeshi la nchi linapelekwa kule. Vita havikatiki kwa vitu kama hivi. Mtu anakuambia hizi ni sheria zimepitwa na wakati, mambo anaongelea mambo ya wanyama. Wewe kama huna wanyama unaishi Dar es Salaam, Mungu ni Mungu wa wote, hata wale wa mashambani, na ni wengi Tanzania. Asilimia wa Tanzania wanaishi mashambani ni 80 kuliko asilimia 80 inayoishi mjini. Nafikiri hesabu zimebadilika hivi karibuni, itakuwa imefikia labda kitu kama 40 kwa 60. Lakini kama jambo linasababisha watu wanauana, unakuta makabila hayasalimiani milele kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu ameviandikia utaratibu. Vita vya wakulima na wafugaji kwa mfano ni vya kudumu kila sehemu, sio Tanzania, dunia nzima. Lakini Mungu leo mtu akisoma hilo anasema hivi imepitwa na wakati. Wakulima hawapo duniani. Wafugaji hawapo. Hivi vita vinavyoendelea katikati yao je, sasa vimepitwaje na wakati bado tatizo liko pale pale. Kwa hiyo unaliona ni jambo ambalo na Biblia, msingi wa neno la Mungu, tuelewane. Sio lazima kile kitu alivyokisoma ndio kile, ni kama alivyosema alivyotumisha sala ya baba yetu. Hana maana kwamba kila siku unaomba vitu vile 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 vile. Unamuomba na vingine mfano wa vile. Kama ulimtukuza Mungu kwa kumuinua labda kwa neno, kesho muinue kwa matendo. Sasa pia sio lazima iwe mashamba. Inaweza kawa ni mali ya mtu mwingine. Ukasababisha uharibifu katika mali ya mtu mwingine. Anasema mtu akisababisha uharibifu katika mali, kanuni aliyotoa. Akisababisha uharibifu katika mali ya mtu mwingine atalipa vitu vyake vilivyo vizuri katika hilo eneo, katika jambo hilo. Kama mtu ameenda amelisha mifugo katika shamba la mtu mwingine, wataenda katika shamba lake ile sehemu nzuri ndo watakapomkatia yule aliyeibiwa, aliyeharibiwa mali zake. Kanuni yake ni ile ile. Kwa mfano umeenda umeharibu simu ya mtu ya labda 70,000. Inatakiwa watafute simu yako nzuri ya laki na kitu ndo ulipe. Ndio kanuni ya Mungu, unalipa zaidi ya ulivyoharibu ili kusudi kesho nshukutwa lakini pia Mungu ni mwenye rehema, lazima hilo nalo tulikumbuke. Wakati mwingine unaweza kukuta mtu anaadhibiwa lakini hakuwa na makusudi katika hilo. Hilo nalo Mungu anasema lazima waende kwa wahukumu wafanye tathmini na kugundua kwamba mtu alikuwa na makusudi au hakuwa na makusudi. Mungu naye ni mwenye rehema, wakati mwingine hivi mtu akienda akakuharibia kitu ukamsamehe kuna kosa gani? Hakuna kosa. Nakumbuka mwaka fulani alikuja mama mmoja maeneo mjini pale. Akanigonga mara kama mbili, sio huyo wengine. Mmoja akaja akanigonga akanivunjia taa ya gari yangu moja ya zamani, gari ya zamani. Nikaona huyu ile taa inauzwa laki 3 kama hivi. Taa ya gari ya nyuma. Lakini imevunjika kiasi, lakini bado inafanya kazi. Nikasema hii si gari nimeinunua ikiwa used mkweche huu. Kwa nini ni mdai taa mpya? Kati gari yenyewe kuna sehemu nyingine naye imechuruzwa, imechafuliwa, imeharibika. Nikamwachia. Sio kwamba najisifu, hapana, na kuonyesha mfano kwamba tunaweza kufanya hivyo wakati mwingine. Mungu anataka wakati mwingine tuwe wenye rehema zaidi. Uwe tayari kupoteza haki zako, na ilikuwa ni wiki ni somo la wiki iliyopita.
Uwe tayari wakati mwingine kupoteza haki zako, lakini haimzuii Mungu kuweka sheria ya kuzuia watu kuvunja haki za wengine. Au wakati ameshajipanga anasema anakuja kukulipa, anasema basi ni ulikuwa unanipa ngapi? Basi chukua, nimekusamehe. Lakini vile vile tusiwe wale watu wanataka hii simu yake tu yani watu siku hizi wanaringa simu tu kuchumuka tu kidogo ndo ananidai. Mlipe, kama atapendezwa atakusamehe. Amina. Ndivyo tulivyo. Yaani wakati tukiharibu vitu vya wengine tunachukizwa tukiona wanatunasema yani sehemu tu imeguswa kidogo tu alafu ananidai. Lakini siku amefanyiwa yeye anataka adai mara tano. Lazima tuwe jamani, tuwe na roho wa Mungu. Tukionewa tusamehe, tukionea tuwe tayari kulipa. Ndio kanuni ya Mungu. Nani amenielewa? Amina. Na usiseme sasa ina maana watu wengine watakapokuwa wananionea mimi, ina maana mimi mbona wengine ni waonevu na mimi nitawafanya kama? Hapana. Usiwalipe kisasi. Tusiwalipe kisasi. Unaweza kusema mbona mimi kuna mtu aliwahi nigonge hali ya mtu akanidai sana mimi ngoja nikadai. Hapana. Kama alikudai mara tano, wewe mdeni wako msamehe mara tano, Mungu atakulipa mara 100. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Hiyo ndio kanuni ya Mungu kweli kabisa. Unasema sasa nitaweza kuyaweka kwenye utekelezaji ya mambo? Kwa msaada wa Mungu utaweza. Kwa msaada wa Mungu tutaweza. Ngoja tutoe mifano ya vitu ambavyo ameanza mfano wa mtu anayelisha mifugo yake kwenye shamba la mtu mwingine, baadaye akatoa mfano wa mtu ambaye anachoma moto. Nenda vijijini, kesi za moto ni ndogo ni kubwa? Kubwa. Mtu anaweza akachoma mpaka kijiji kizima au mijini. Unakuta maduka yote yanaungua. Juzi juzi tu hapo Kariakoo nimepita jana, si juzi, nimepita Kariakoo nilikuwa sijafika tangu liungue. Kweli limeungua vibaya si lile soko. Lakini ule moto utakuwa ulianzia sehemu fulani. Sina maana kwamba nahubiri habari za Kariakoo, sijui hata ipo, sijui hata kidogo. Ila nataka kuonyesha kwamba watu wakisoma haya maeneo habari za moto, kushika moto na mbona imepitwa na wakati. Haya ni tuko karne ya 21. Karne ya 21 inatumia moto vile vile. Sheria ya Mungu haishi, does not expire, haipitwi na wakati. Haipitwi na wakati. Na vitu vingine unaweza kusema mbona havinuhusu moja kwa moja. Kweli vinaweza kuwa vikuhusu moja kwa moja. Lakini unaweza kusikia vitu leo vikaja kukuhusu na kunihusu mimi miaka 5 baadaye. Miaka 5 baadaye. Utasikia mtu anakuambia simu ya mtu mwingine imepasuka. Sio ya kwake. Kitabu cha mwingine kimechanika. Sio cha kwako. Yaani vijana watoto mashuleni anaazimana, ukimpa mwenzako daftari lako linakuja limetatuka. Ndivyo ilivyo sivyo ilivyo. Nenda kaangalia la yule bwana kwake aliyokuwa anaitumia liko intact zima. Hiyo ni tabia ya uovu, ya ushetani. Tabia ya kuwa na vya kwako vikawa vizima, vikawa vizuri, vya wengine vinaharibika ovyo. Hiyo tabia tusipoiacha tutatembea na umbali mrefu na shetani. Na ndiyo tabia ya wanadamu wengi. Kweli nakwambia. Leo hii mtu anapangisha nyumba, yule mpangaji, vita kati ya mpangaji na mpangishaji ni vya kudumu na sidhani kama vitatatulika kirahisi. Lakini yule mpangishaji ana matatizo yake na yule anayepanga ni rahisi anachafua nyumba ya mtu mwingine, lakini ingekuwa kwake hawezi kaichafua. Utakuta ina alama, ina vidole, ina viguu, inafanywa nini. Unadhani mtu anavyotunza nyumba yake na anavyotunza nyumba anayo ya kupanga anatunza sawa sawa? Hapana, ya kwake anaitunza vizuri, ya kupanga anaitunza vibaya. Ni makosa haya. Na je ni nani? Ni wote kabisa, na mimi nikiwemo. Ni mpaka tusome haya maneno tuyaelewe. Kabla mimi wakati mwingine naweza kaenda kufanya kitu nasema hiki kitu ninachokifanya. Kwa mfano naweza nitoa mfano tu muone. Nikatoka ofisini nikaacha labda ni asubuhi sana taa inawaka. Au labda feni inazunguka au AC inafanya kazi. Nikajiuliza hivi ningekuwa ni mimi nyumbani kwangu huu umeme hii AC ningeiache inawaka muda wote, kwangu ningezima. Lakini kwa sababu sio ya kwako moja kwa moja, si ni ya serikali, ni ya kwako na wewe, ni ya watu wote. Ni mali ya kiujamaa. Hapa anasema hapana, kama ninatakiwa kuizima kwangu, ngoja niizime na kwa wengine. Ndivyo tunatakiwa tuwe na hiyo fikra. Je, nafanya mara nyingi, wakati mwingine sifanyi. Sasa hili somo natakiwa nifundishe zaidi. Mifugo ya wengine, mifugo inakula mazao ya wengine, haili ya kwake. Ni rahisi kuna bahati mbaya imeenda kwenye shamba la mtu na yeye ana mashamba, mifugo yake hajawahi kula mashamba yake. Ni ubinafsi wa mwanadamu. Nguo ya mwingine imeungua na pasi. Ya kwake haijaungua. Imechanika. Bahati nzuri mavazi yameongezeka, watu wazimani nguo, lakini watu walikuwa wanazimana nguo zamani. Mtu anataka kwenda kwenye harusi anazima nguo ya mtu mwingine. Inakuja imechanwa. Ndiyo sio? Ndicho Mungu anachosema, anakikataa hicho. Na kadhalika na kadhalika. Hem, twende sasa katika Biblia inasema kwa muda umesogea sana. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3. Naomba mtu mwenye muda aende kasome Timotheo wa pili mlango wa 3 mistari 10 ya kwanza hii. Timotheo wa pili mlango wa 3. Anasema katika siku za mwisho Mungu anataja kwamba watu watakuwa na vitu mbalimbali visivyo vya kawaida. Mmoja wapo anasema watakuwa ni wabinafsi sana. Leo hii kiwango cha ubinafsi wa wanadamu kinaongezeka sana. Na ndio sababu saizi watu hawakopeshani. Watu wanakopeshana. Imekuwa shida. Hawarejeshi. Anasema hata katika Wafilipi, anasema Wafilipi mlango wa pili mstari wa 4 na kuendelea. Wafilipi 2 yote ile. Kama unaweza soma Timotheo wa pili 3 na Wafilipi 2. Ni habari za kuepuka ubinafsi. Katika Timotheo anasema kwamba itatokea katika siku za mwisho watu watakuwa binafsi, wenye kujipenda wenyewe, wasiopenda vitu vya wengine. Yaani vitu vingi, kuna tabia mbaya nyingi pale, tuziepuke. Sio kwamba tusikie tuzishangae, tuziepuke. Na Wafilipi anasema basi tuwatangulize watu wengine badala ya kujitanguliza sisi wenyewe. Hem, tuende katika mstari wa 7 na tusome kuanzia mstari wa 7. Hoja nyingine inahusu ni vitu vya watu. Somo la leo naangalia amri za Mungu dhidi ya tabia za ubinafsi katika vitu mbalimbali. Leo mstari huu unaongelea vitu jamii ya kama fedha na vitu vinavyo mali zinazohamishika. Kuanzia mstari ule wa 7 anasema hivi: mtu akimpa mwenziwe amana ya fedha au vitu vingine amtunzie, na vile vitu vikaibiwa katika nyumba ya mtu huyo, mwivi akipatikana atalipa thamani yake mara mbili. Kanuni ya Mungu, kitu kikiibwa kilipwe mara mbili kusudi kiwafanye mtu akipiga mahesabu anasema hapana, bora nisiibe. Maki nikamata nitalipa mara mbili. Mtu mwingine anaweza kaiba anasema ah, nikikamatwa si nitarudisha kile kile tu nikirudisha. Yaani unarudisha kile, unarudisha na cha kwako. Mara mbili. Mwivi asipopatikana ndipo mwenye nyumba atakaribia mbele ya waamuzi, ionekane kwamba si, yaani kwa mfano mtu amekupa vitu. Watu wanapeana kupeana kutunziana vitu mbalimbali. Wewe bwana, nitunzie pesa hii. Unakuja unakuta wewe si una nani, una nyumba yako inafunga vizuri, nitunzie hii hela, ni labda ni hela yangu nitatunza kwa nataka nifanye harusi. Baadaye unajua bahati mbaya bwana walikuja usiku wakavunja wakaiba. Biblia inasema mwizi akipatikana kweli ameiba atailipa ile pesa. Kwa hiyo wewe uliyetunza huhusiki. Lakini kama hajapatikana na kitu hakionekani, wewe uliokuwa umekitunza utabidi uapishwe na upelekwe kwa waamuzi, maana yake ufanyiwe uchunguzi, ukionekana ulipe, isije ukasingizia kwamba waliiba kwa sababu mbona hatujaona kilipoibiwa. Na unaweza kusema sasa mbona ni jambo la kawaida? Hapana. Kanuni ya Mungu ni zaidi ya kawaida anavyofanya mwanadamu. Ni zaidi ya kawaida anavyofanya mwanadamu. Kwa mfano anasoma katika mstari wa 11. Mstari wa 11 anasema patakuwa na kiapo. Kwanza mstari wa 10 anasema mtu akimpa mwenzie punda au ng'ombe au kondoo, mnyama yeyote ili amtunzie. Ametoa mfano wa fedha lakini anaviunganisha vyote. Ametoa mfano wa fedha pale kwenye mlango wa mstari wa 7, mstari wa 10 ametoa mfano wa wanyama. Linakuja swala la kuapishwa, ni kama kuchunguzwa. Yesu Kristo baadaye akasema kiapo akakifuta. Ukisoma katika Mathayo mlango wa 5 senda kule, nadhani mstari wa 27 anasema, mstari wa 31 anasema Msiape kwa jambo lolote lile. Ndio iwe ndio, sio isiwe iwe sio, yanayozidi hapo yanatoka kwa yule mwovu. Leo hii watu ni wepesi wa kuapa tena juu ya uongo. Unajua kwa nini Yesu kwenye Agano la Kale kiapo kilikuwa ni sehemu ya utendaji wa Mungu. Kwenye Agano Jipya Yesu Kristo akakiondoa. Ni bado kuonekana kwamba watu wanaapa juu ya uongo. Leo hii watu wakimaliza labda fani fulani wanaapishwa, mimi sita mletea madhara mgonjwa, labda huyo sio ni nesi ni daktari anaapa. Lakini akifika ndiyo kazi ya kwanza anaanza kuifanya, hata kile kiapo hakuna anayekikumbuka kabisa. Lakini alitoka kukiapia. Leo hii kuna viapo viko kwenye ndoa. Tutakuwa wote mpaka mwanzo kwenye shida na raha na nini. Hicho kiapo kina faida gani? Yesu akaona hakina maana akavifuta hivyo viapo vyote. Mungu ni mwenye ufahamu mkubwa kuliko mwanadamu kwa vyote vile. Ndio alivyoona hakina maana akakiondoa. Alivyoona hakina maana akakiondoa. Akasema imetosha kusema ndio, ndio, sio, sio, na zaidi ya hapo ujue unamkaribisha shetani. Mstari ule wa kwa hiyo mstari wa 11 kulikuwa kuna kiapo, lakini kwenye Agano Jipya miongoni mwa vitu ambavyo Yesu alivihariri ni pamoja na kitu kama kiapo. Amekihariri kwamba hakuna kiapo tena. Kwenye mazingira fulani, kwa mfano labda ya mazingira ya kiserikali na nini, kwa sababu unafanya kazi katika mazingira watu lakini sehemu nyingine unatosha kabisa hata kumwambia mtu mwenye mamlaka wa kuapisha, sema mimi sita hapa kwa sababu neno la Mungu limezoea kuapa, Yesu Kristo amekataa. Mimi ndio yangu, mhesabu ndio yangu, sio sio. Hem tuendelee katika hoja nyingine. Mstari wa 16 mpaka 17. Anasema hivi. Mtu akimshawishi mwanamwali aliyeposwa na mume na kulala naye lazima atatoa mahari kwa ajili yake. Hizi ndo zinaitwa ndoa za mikeka hizi. Hii nayo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepoteza maana. Mungu alikuwa amesema kwamba watu wawili watakutana pale ambapo wako kwenye ndoa halali. Akasema sasa ikitokea akamshawishi akalala naye anatakiwa muoe na alipe mahari. Sasa siku hizi ni kitu ambacho ni siku hizi kwa maana kwamba je tunakiunga mkono? Hapana. Ni kitu ambacho dunia imeamua hilo eneo isimsikilize Mungu moja kwa moja. Hilo kwenye hilo eneo imeziba masikio. Sasa kwa kweli hapa sina dawa. Sina hata maneno mengi ya kusema ni kitu kwa sababu watu wameenda mbali na Mungu wao, mbali kilomita nyingi kabisa, hata ufanyeje utakuwa unapoteza muda wako. Leo Mungu alikuwa anataka binti aolewe na kijana aoe wakiwa mabikira. Ikitokea huo usafi wa kimwili ukavunjika basi waoane hapo hapo. Kabla hawaja, lakini leo ni ili andiko utalihubiri kwa dunia ya leo. Sasa Mungu ana dawa zake na yeye. Akiona watu wamemkaidi kwa muda mrefu anachukua hatua zake. Mungu anachukua hatua zake. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaifanya dunia leo ipate mapigo makubwa, yanakuja magonjwa, hebu chukulia magonjwa kama ukimwi. Yanakuja magonjwa ya haya makubwa makorona haya. Vita vinakuja. Dunia baada ya kujiona iko mbali kabisa na Mungu wao katika mambo mengi, basi Mungu ameamua aiache ipotee. Kwa kweli dunia iko katika njia ya kupotea kwa sababu haiwezi ikasa. Ni kama uchukue labda nguo ukute imechafuka sana, labda imemwagiwa mkaa na magrisi na nini, unaweza kaamua kusema ngoja niifanye kidekio. Haiwezi, uweze kaivaa tena. Leo hii dunia inaenda kuwa dekio la Mungu. Tukubaliane. Unakuta ile nguo imeharibika kiasi kwamba huwezi ukaifua tena. Hata ukiifua hutaivaa, inabidi uifue tu ifanye dekio au ifanye kikanyagio sehemu ya watu kukanyaga, kutoa vumbi miguuni. Sasa hilo eneo ndilo naweza nikakisema kwa kweli. Kwa sababu nikijifanya na nilihubiri kibiblia nitakuwa ninatwanga maji kwenye kinu. Amina. Ndio habari ya Mungu hiyo. Soma mstari ule wa 18. Anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Nimesema kwenye King James hajasema mwanamke mchawi. Ina maana ukisoma huo mstari ungesema mwanaume mchawi hakuna tatizo, si ndio?
Kwenye Biblia hapa amesema usimwache, kwenye King James anasema usimwache mchawi kuishi. Leo hii na mstari mwingine unaoendana na huo, mtu awaye yote aliye na mnyama alalaye na wanyama sharti atauawa. Haya maeneo nina vitu vingi vya kuongea. Leo hii kuna maeneo hizi ni kacha ni kama tamaduni zimetokea maeneo ya Ulaya. Watu wanalala na wanyama kama kawaida. Na kuna wazungu wengine walikuwa wanakuja na wanyama wao wanatafuta hasa mabinti. Wanawalipa hela kufanya kulala na wanyama. Viko kwenye Biblia. Nani anaweza kuniambia kwamba ndo anasikia kwa mara ya kwanza? Ishakuwepo hivi vitu. Mungu amevipiga kwa ajili mtu anaenda analipwa dola 50. Vipo hivyo. Ili la uchawi leo hii wale waganga wote wa kienyeji wenye mpaka wale wanaokutumia message anasema sijui kuna mganga, unapata message tu kwenye simu. Mganga sijui machachari sijui ametokea Sumbawanga, sijui ametokea wapi, sijui yule mganga aliyemsaidia mjomba kushinda kesi yake. Hizo messages mnazipata? Hivyo vitu vyote ndivyo Mungu amesema hivyo vitu au watu wanatakiwa wasiwe hai. Sasa unaweza leo Mungu kwenye Agano Jipya Mungu amesema vita vyetu sio vita kwa jinsi ya damu na nyama. Lakini tuvihubiri. Kitu ukikipinga kiroho kwa kutumia neno la Mungu ina nguvu kuliko hata kwenda kukipinga kwa kutumia upanga wa mwili. Kwa hiyo wale watu hatuna mamlaka ya kwenda kuwavunja. Sehemu nyingine unasikia sijui mchawi anachomewa nyumba. Wakati wateja wako hapo hapo kijijini. Kwa nini msihubiri akakosa wale wateja? Unaenda kumchomea, una uhakika ameroga kwanza? Hubiri. Kwa mfano hapa naamini hakuna mchawi katikati yetu. Lakini hatuwezi kuacha kulihubiri kwa sababu neno hili kaleta Mungu. Kwa hiyo ni vizuri tulihubiri tuwe tunajua tupo wachawi au hakuna wachawi. Kwa hiyo unaliona Mungu nalo analiweka katika maneno yake, Na ama ni kwa ajili ya muda nilio nao sio mwingi. Lakini ngoja nitumie nisome ili okay, tumeona mtu akimshawishi mwanamwali binti akalala naye anatakiwa amuoe kwa mahari na hawezi kumwacha milele, Biblia inasema. Je, mtu hilo linaitwa tukio la uasherati. Watu wasioolewa. Je, unadhani Mungu anaweza sema mtu akilala na mke wa mtu sheria yake atamuoa naye? Biblia ilikuwa inasema auawe. Hilo tukio liko tofauti, lote ni tukio la matendo ya mwili kati ya jinsia mbili. Ila hili ni linaitwa uasherati, hili linaitwa uzinzi. Hili la pili alikuwa anauawa. Hili la kwanza anamuoa. Wao sio wanaoana wa vyovyote vile. Imeandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo leo hii ukienda katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 31, Yesu anasema mtu atakayemwacha mkewe au mmeo isipokuwa kwa sababu ya uasherati anamfanya mzinzi, na huyu aliyemuoa atakuwa mzinzi. Watu wanakuambia unaona sasa kumbe njia kitu kinachoruhusu watu wawili kuachana wenye ndoa ni uasherati. Tumetoka kuona kwamba tukio la uasherati linaadhibiwa kwa kuoa. Tukio la uzinzi linaadhibiwa kwa kuuawa. Sasa kwa nini watu Yesu anaposema kwa ajili ya uasherati alafu linakuja linaitwa ni uzinzi tena? Unaona kwamba wanajaribu kuvichanganya wapate njia ya kutokea ya kuruhusu zile taraka. Wanajaribu kuvifananisha vitu viwili visivyofanana ambavyo pia na adhabu zao hazikaribiani kabisa, zimeachana mbali. Maana hapa kwa mfano ukimpenda ukaona hawezi, unaweza kumshawishi kusudi umpate, labda ni kijana anampenda yule binti, anampata. Lakini akifanya kwa mtu ambaye yumo kwenye ndoa anauawa. Kwa hiyo tukio la uzinzi ni mauaji, tukio la uasherati ni kuoa ndoa ya lazima ya mkeka. Lakini siku ya kujaribu Kulitumia hilo neno wanajaribu kuyafananisha, wanakuambia ni uzinzi tu unaoruhusu kutenganisha ndoa, ni uzinzi tu unaruhusiwa, na wachungaji wanakuambia uzinzi adhabu yake ni mauaji. Kwa hiyo unaona kwamba ni ujanja na sio kwamba ni ujanja tu, ni makusudi. Watu wanafanya makusudi. Najua hiyo haijaeleweka sana. Sikuwa hiyo inahitaji Jumapili kabisa. Sio rahisi kuisoma. Lakini kwa wale ambao kidogo tunaenda haraka katika tafakari ya maandiko tumeelewa hili. Hem, twende katika mstari ule wa 18 mpaka 20. Biblia inasema hivi. Hapana, 18 na 20 nimesha iangalia. La uchawi nimelisema na nini. Twende zaidi, twende mbele kidogo. Twende katika mstari wa 21 na 24. Anasema hivi, 21 24. Usimwonee mgeni, ili ni somo la msingi sana. Ni hoja ya msingi sana. Na Mungu anasema mara nyingi kweli kweli. Anasema hivi, hoja tunayoangalia ni kuwakirimu wageni na hasa watu wanyonge. Kuwakirimu, kuwatendea mema watu wanyonge. Mfano mmoja naotoa ni mtu mgeni katika nchi, katika eneo, na sehemu nyingine akaweka mayatima, watoto yatima, na akataja na wajane. Vitu vingine vimeshabadilika. Leo hii watu wanapenda kuwa wajane kimsingi. Wanapenda kwa sababu anaenda anatafuta dawa, anamuua mume wake. Mwingine anamuua mke wake kwa panga ili kusudi abaki ni mjane au mgane. Sasa hilo neno halimaanishi yule aliyemuua kwa makusudi eti na yeye anataka aitwe mjane. Hilo lipo halipo? Lipo. Kwa hiyo hilo automatically linaondoka, sio Mungu analongelea. Mungu anaongelea. Hem, tusome ule mstari wa 21 anasema, usimwonee mgeni wala kumtendea jeuri. Kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri, usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mmewe, wala watoto wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga. Kwanza Mungu ana hasira vile vile. Mungu anasema hasira yake inawaka moto. Unaweza kusema ili fundisho lina msingi gani? Msingi wa hii fundisho ni kwamba Mungu anatutaka vitu vidhaifu, watu wadhaifu. Mfano ndo hao. Leo hii wageni twende hata mashuleni, wale watoto wanaoripoti mara ya kwanza form 1 wale. Wengine wanauawa kwa sababu ni mgeni. Wengine wanatukana, wengine wanaambiwa wewe sio binadamu, wewe ni mbwa. Nenda katika nchi nyingine, toka hapa labda ni Tanzania nenda Marekani, unakuta anadharauliwa kabisa ni mgeni. Au labda mgeni ametokea Tanzania. Kuna wengine wanapita, unasikia wanatoka Somalia wanapita wanaenda South Africa, wanakamatiwa hapa, wanafungwa. Hivi vyote ni kinyume na sheria ya Mungu. Ni mgeni yule. Kama amekamatwa naiba umwajibishe. Lakini kama alikuwa sio mwizi, hafanyi nini, labda ni mgeni katika nchi, labda ni njaa imempiga nchini kwake au vita, wewe mpitishe salama, au ukiwezekana mkirimu hapo hapo. Kama bado una mashamba, una maeneo. Kwa hiyo Mungu hataki kuwatesa wageni, anasema kwa sababu na ninyi, by the way, mimi na wewe kama hatujawahi kuwa wageni, tutakuja kuwa wageni sehemu fulani, na kuhakikisha. Kama hujawahi kuwa mgeni utakuwa mgeni. Lakini watu wengine anakuambia sisi ndo alwatani wa mjini. Sisi tumezaliwa mjini bwana. Wewe si wakuja. Sisi tumekuja mjini. Sisi tuko hapa tangia miaka ya ngapi? Mtu anajisifu kwa sababu ni wa miaka ya zamani. Hapana, kimsingi hiyo ni makosa kabisa. Tusiungane na watu katika sirika za namna hiyo. Ukimwona mtu ni mgeni. Kuna methali ya Kiswahili inasema mgeni ni kuku mweupe. Au mgeni kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Mtu mgeni anakuwa ana shida. Na mjane, na wewe ni mjane wa kweli kweli. Leo hii wajane wengi wanachagua kuwa wajane. Wanaua waume zao na wanaume wanaua wake zao ili kusudi apate ruhusa ya kuoa. Sasa sio Mungu anachokiongelea, ni sina muda wa kwenda huko zaidi. Na labda ni tutaishia hapa. Mungu awabariki sana. Tunaweza kuongea mambo mengi lakini Mungu anataka tuwakopeshe wenye shida vile vile, tuwasaidie bila kudai faida na riba. Leo hii kuna watu wanakopesha kwa riba, ni makosa makubwa. Kama huna uwezo wa kumsaidia mtu, acha kumsaidia, lakini usimkopeshe kwa riba. Anasema hasa akiwa maskini. Hilo ni kosa kwa Mungu. Na ni biashara wa Kristo sana. Kama mtu ni Mkristo, ni mcha Mungu, unaamini Biblia, unafanya biashara ya kukopesha kwa riba, hasa watu maskini na hata watu wote wale.